Mtazamaji, hawa ni mashabiki, wanachama, viongozi, wachezaji wa Young Africans katika burudani kubwa, na hawa ni Kennedy Musonda, Yao Kouassi Attohoula, Stephen Aziz Ki, Kuduma Halatus Makudubera wakiwa juu ya gari ambalo linatembeza ubingwa wa tatu mfululizo wa Young Africans, lakini ni ubingwa wa 30 katika historia ya klabu ya Young Africans toka pale ilipoanza kushiriki ligi kuu ya Tanzania Bara. Hapa ni mitaa ya Dar es Salaam, wanakata mtaa mmoja kwa mmoja kuelekea Jangwani kwa ajili ya kwenda kuliweka kombe lao rasmi ambalo wamekabidhiwa kupitia uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kombe kwa mara ya kwanza linashushwa na ndege uwanja wa Taifa. Young Africans kama ilivyo kawaida katika misimu yao miwili iliyopita wamekuwa na utaratibu wa kufanya PAREDI, na hawa ni mamia na maelfu ya watu wakazi wa Dar es Salaam ambao wameacha shughuli zao kwa ajili ya kusapoti klabu yao, kwa ajili ya kuungana katika sherehe za ubingwa wa tatu mfululizo na ubingwa wa 30 katika historia ya klabu ya Young Africans, kwa ajili ya kufunga mitaa ya jiji la Dar es Salaam. Shughuli pekee ambayo inafanyika kwa amani ni PAREDI la Young Africans ambalo limesheheni viongozi mbalimbali, limesheheni ulinzi mkali kuhakikisha usalama ni wa hali ya juu mno. Foleni katika baadhi ya maeneo wanapopita wananchi, lazima mtakubali kusimama, wao wafanye shughuli zao, kisha na nyie ndipo mpate nafasi ya kuendelea na shughuli zenu. Wachezaji ni wengi kweli kweli ambao wapo kwenye gari ambalo linatembeza kombe la Young Africans, lakini pia mashabiki ni wengi kweli kweli. Stephen Aziz katika kilele kikubwa baada ya kuhakikisha wananchi ya kwamba msimu huu atasalia na Young Africans mpaka pale watakapochukua ubingwa wa Afrika ndipo ataondoka. Lakini pia jeshi Yao Kouassi Attohoula yupo jukwani kwenye gari juu akifurahi maisha Tanzania. Wachezaji wengi wamekuwa na mapenzi ya dhati kwa vilabu vya Tanzania kutokana na kwamba namna ambavyo wanapokelewa, namna ambavyo mashabiki na wanachama wa hizi timu kubwa wanavyowasapoti, wanavyowaunga mkono, wanavyowapenda kwa dhati wachezaji wao na timu zao, kimekuwa kivutio kikubwa sana kwa wachezaji kutoka mataifa ya nje kuja kushuhudia. Lakini pia hii ni historia kwa Young Africans. Maelfu na mamia mashabiki ambao wamejitokeza barabarani kutembeza kombe hili haijawahi kutokea katika mataifa tuseme ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, lakini utamaduni huo unapatikana kwa Young Africans pekee. Endelea kuenjoy mwanawane.